Karibuni watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu mahususi sana, kipindi cha Katekesi Mtandaoni. Kabla ya kuanza kipindi chetu, labda niwatakie tu heri sana kwa sikukuu ya Noeli, herini sana kwa mwaka mpya 2022. Leo nimekusudia kuwapa kipande kidogo tu cha tafakari juu ya amri ya 6 na ya 9 ya Mungu inayoamuru wanadamu waishi katika maisha ya uaminifu, uadilifu, kulinda na kutunza usafi wa moyo. Katika amri hiyo ya 6 na ya 9 ya Mungu, watu wa ndoa wanahusika zaidi kubaki katika hali ya uaminifu, uadilifu, kulinda na kutunza usafi wa moyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 aya ya 7 mpaka 12. Katika fundisho hilo tunaambiwa namna gani tunaweza kulinda na kutunza usafi wa moyo. Jambo la kwanza tunaambiwa lazima tuwe na aibu, haya, soni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na kuendelea mstari wa 21. Adamu na Eva walipomkosea Mungu waliona haya, Mungu aliwahifadhi. Jambo la pili, ili kulinda usafi wa moyo lazima kuvaa nguo ndefu na za heshima, nguo za adabu. Watu wa ndoa mnaalikwa mnapokuwa katika maisha ya ndoa kujaribu kuvaa manguo ya heshima na adabu. Mavazi huwa yanazungumza. Mavazi yako tu tosha ni mahubiri kwa Wakristo wengine, ni mahubiri kwa binadamu wote. Hivi lazima kuvaa nguo za heshima na za adabu. Jambo la pili, la tatu, yatupasa kulinda usafi wa moyo kwa sababu lazima kusali na kupokea masakramenti. Yesu aliwachukua mitume, Injili ya Luka sura 22:45, aliwachukua mitume, alikuwa nao faragha kufanya sala, na baadaye aliwaacha kitambo akaenda kusali peke yake faraghani. Alipowarudia aliwakuta wamelala, hivi aliwaamsha waamke, wabaki katika sala, vinginevyo shetani atawaingia. Jambo la nne, kuepuka nafasi za hatari na marafiki wabaya. Ili kutunza na kulinda usafi wa moyo, lazima kuepuka nafasi za hatari na marafiki wabaya. Hii itahusu zaidi ndugu zangu vijana walio katika maisha ya ndoa au katika maisha ya kawaida. Utakuta kijana anaingia katika mikumbo ya walevi, kijana anaingia katika mikumbo ya uvutaji wa madawa ya kulevya, kijana anaingia katika makundi ya washarati. Kuepuka nafasi hatari na marafiki wabaya. Sasa, kwa nini yatupasa kulinda usafi wa moyo? Kwa nini yatupasa kulinda usafi wa moyo? Yatupasa kulinda usafi wa moyo kwa sababu jambo la kwanza ni amri ya Mungu. Kulinda usafi wa moyo ni amri ya Mungu, ndugu zangu. Ya pili, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Paulo aliwaandikia Wakorinto katika barua yake ya kwanza, sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Anawaambia kwamba hamjui miili yenu kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu? Pale mbele kidogo anaendelea, anasema ole wake huyo atakayeharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu, atamhukumu pia. Kwa hivi lazima kutunza miili yetu. Hiyo miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukisoma hiyo barua tena ya Paulo, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 7, pale ameongea kuhusu mke na mume. Ameongea Paulo, mume hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mke ana mamlaka juu ya mwili wa mume wake. Wala mke hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mume ana mamlaka juu ya mwili wa mke wake. Hivyo Paulo alihimiza juu ya usafi wa moyo. Tunzeni usafi wa moyo. Ukichafua hekalu hilo, Mungu pia atakuharibu, atakuhukumu. Jambo jingine tunaambiwa mtu hupata heshima mbele ya Mungu na hupata heshima mbele ya watu. Hapa kuna mfano mdogo tu. Tunaona Yosefu aliyeuzwa kwa Waishmaeli kule nchini Misri. Yosefu alitendewa vibaya sana na mke wa Potifa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 na kuendelea. Utakuta Yosefu baada ya kupata tuzo, zawadi kubwa kutoka kwa Potifa. Kisa chenyewe ni kwa sababu tu ya kutafsiri ndoto vizuri. Kwa hivyo Yosefu alipata mamlaka, alipata heshima, akakabidhiwa maghala makubwa pale nchini Misri. Mnajua maghala makubwa pale nchini Misri yalikuwa ni mawili tu, Rameses na Pishon.
Kwa hivi Yosefu alitunza chakula katika maghala hayo. Sasa mke wa Potifa alitafuta njama za kutaka kufanya mahusiano ya kutaka kumjeruhi Mungu, kutaka kufanya mapenzi na huyu Yosefu, lakini Yosefu alikataa kabisa. Baada ya kukataa, basi Potifa anampa heshima Yusufu, na hivi anatangaza, tupate wapi mtu mwema na mwadilifu kama huyu? Manake Yosefu alijitahidi kulinda na kutunza usafi wa moyo. Watu wa ndoa wana kila sababu ya kuona thamani ya miili yao, kutunza na kulinda usafi wa moyo. Hatuna sababu nyingine. Tukichukua mamlaka ya Mungu, tunaona Mungu ameamuru mwanadamu abaki katika hali ya utakatifu, na hivi kila mmoja ameitwa kuwa mtakatifu. Kwa hiyo mkazo wangu katika fundisho hili kabla sijaenda kuchambua vitabu hapo mbele kidogo, ni wakazie watu wa ndoa, hata wale ambao hawajafunga ndoa, kujaribu kutunza miili yetu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa katika mfano wa kawaida kabisa tuone huyu Potifa aliyempandisha Yosefu na kumpa mamlaka na kumtangaza kwamba tupate wapi mtu mwema na mwadilifu kama huyu, mnyofu wa Mungu kama huyu. Maanake tayari Potifa kama angekuwa ametumia akili ya kawaida ya kibinadamu, maanake Yosefu angetoa gerezani kwa mara nyingine. Maanake kama tu watu wangesema mke wako amebakwa na Yosefu, maanake kwa akili ya kawaida Yosefu angetoa gerezani kwa mara ya pili, na hata hivyo angebaki gerezani kwa muda mrefu sana. Lakini Mungu ana mamlaka zaidi, akamuongoza huyu Potifa atoe hukumu iliyo sahihi. Na baada ya Yosefu kuonekana ni mwadilifu na mwaminifu namna hiyo, aliongezewa majukumu makubwa, aliongezewa madaraka mengine makubwa. Lakini mke wa Potifa aliangushwa chini, alishushwa, hakuwa na thamani nyingine yoyote.